Kama kawaida yetu, lazima tukupe kijifakti kidogo, then tukueleze tulichokuandalia siku ya leo. Unaambiwa kabla ya kupigwa marufuku mwaka 1920, gereza la Urga huko Mongolia ndio lilikuwa gereza hatari zaidi duniani. Mfungwa alikuwa anafungwa kwanza kwenye boksi mfano wa jeneza, ndipo unaingizwa jela, na ukiingia huko sasa unakutana na maboksi mengine yenye wafungwa. Boksi hilo liliitwa boksi la kifo.
Perfect One Mix TV.
Let's get started. Tumezungumza sana kuhusu watu na vitu. Sasa leo nataka nikupe hii kuhusu nyoka mkubwa aliyewahi kuishi miaka mingi sana. Unaweza kuniambia nyoka huyo ni yupi na anapatikana wapi? Najua unachokifikiria. Najua wengi wenu mtamtaja anaconda. Sio sasa. Kwa taarifa yako, kuna kiumbe amemzidi karibia kila kitu anaconda, kuanzia nguvu, ukubwa mpaka umri wa kuishi. Nyoka hawa walipatikana misitu ya kaskazini magharibi mwa Colombia. Miamba iliyogundulika kumhifadhi inakadiriwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya milioni 58. Nyoka huyu alikadiriwa kuwa na uzito usiopungua kg 1135, yaani zaidi ya tani 1, na urefu usiopungua mita 13. Najua bado una shauku ya kumjua nyoka huyo. Alipewa jina la Titanoboa. Wengi mkisikia jina boa mnajua nini kinaongelewa, sio? Utafiti unaeleza kuwa nyoka hawa walipotea kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia za kibinadamu. Nyoka huyu inadaiwa aliishi miaka milioni 60 iliyopita, umri unaotaka kuendana na umri aliowahi kuishi wanyama design ya dinosaurs ama dragon. Pia inaelezwa kuwa huenda wakarudi, lakini kama patatokea tetemeko kubwa la ardhi ambalo litapelekea kuvunjika kwa miamba ambayo inasemekana huwafunika jamii ya nyoka hao. Kwa tafiti hizi, huenda tukashuhudia anaconda wakapotea pia. Hili ndilo swali lililobaki midomoni mwa watafiti na wanajiolojia. Je, Titanoboa ni jamii ya dinosaurs? Hili pia ni swali ambalo wanajiolojia na watafiti wa kale waliwahi kuulizwa kuhusu nyoka huyo.